Sema ukweli na sintokupiga. Mtoto anaamua kuambia ukweli kwa hoja ya kwamba hatopigwa na mzazi wake. Kisha baada ya hapo mtoto anakuja anapigwa na baba yake. Hapo mtoto anajifundisha mambo mawili: khiana kwa sababu umemkhuni, vile vile uongo kwa sababu umemuongopea. Mtoto ndugu yangu Muislam anapigwa katika hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kama ni kumtia adabu, au pale ambapo anapokuwa anafundishwa sala katika umri wa miaka 7 na akafundishwa akaijua sala hadi anapofika mwaka wa 10, kisha akaanza kukataa kusali, basi hapo mtoto anaanza kupigwa. Kipigo sio cha kumuumiza, bali cha kumtia adabu, cha kumfundisha adabu kwamba sala ni muhimu. Kwa hivyo tumejua adabu za fimbo, tumejua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha au ametufundisha tuitundike fimbo, kwa sababu hiyo ni adabu au ni kitisho kwa watu wa nyumba. Kwa tuzingatie haya, vile vile tuache kuwafundisha watoto wetu khiana au uongo. Mkono kwa mkono hadi peponi.